Tuko sawa baba, tuko hapa tunaona hii ball.
Ehe. Ehe.
Half time hapa tuko 1-1, which you should not have been the case.
Mhm. Ehe.
Juu sasa hapa inafaa tushinde.
Naam.
Shabana washike Polisi huko. The last match ingekuwa dramatic. Gor wachape Police with a healthy goal difference.
Okay.
Tunachukua league.
Awali ya yote ningependa ujitambulishe, unaitwa nani na we ni shabiki wa Gor Mahia, unatoka upande gani?
Mimi naitwa Boniface Otieno. Mimi sio shabiki wa Gor Mahia. I was born in Gor. Mimi ni Gor. Shabiki ni wale wa unamuuliza ulianza kusupport Gor lini?
Kwa hiyo tuseme we ni mwenyeji.
Anakuwa mimi mwenyewe nimezaliwa pale Gor. Gor si timu unaamua una support ama usupport. Unazaliwa ndani na huwezi toka.
Jisije kipindi cha kwanza mmepata bao, alafu Ulinzi pia wakasawazisha, lakini ilikuwa ni on goal.
Ulinzi wamesawazisha. Obviously imeni break heart because we are supposed to be leading. Second half ingekuwa tunakuja tunamalizia tu bao moja kumalizia tu, lakini sasa tumejiwekea pressure juu hii mechi ni ya must win. Draw haitakikani hapa. Ndio.
Kwa hiyo hapatoki mtu, ni a must win.
Hii ni ya must win kwetu. No otherwise.
Na ukiangalia vizuri wakati huu Gor Mahia wako na point ya 55 na pale juu ya jedwali tuko na Police FC ambao wako na 61 points, na kwa mujibu wa vitu ambavyo vinaendelea uwanjani, Police FC wanahitaji tu draw, yani point moja na wachukue ubingwa.
Sasa kitu naweza sema, hii kikombe ilikuwa ya Gor Mahia. Sisi ndio tujipiga risasi kwa miguu. Hizi timu ndogo ndogo kama City Stars inaenda relegation na points za Gor 6.
Naam.
Unaona? Talanta wanapigania pale chini, wameenda na points zetu. Hii ligi ukitaka kushinda lazima uchapa hao wadogo, hao wakubwa either uende draw ama uwachape. Hii ligi tungeenda nayo mapema. Sasa hata Polisi wakichukua hii ligi, si ati wamechukua ti wako sawa, wamechukua juu ya udhaifu ya Gor.
Kwa mantiki hiyo ningependa kujua nani wa kulaumiwa, benchi la ufundi, kocha ama wachezaji?
Sasa hapo kitu mtu anaweza laumiwa si wachezaji, ni technical department.
Aha.
Juu unaona hii mwaka tumebadilisha coaches mara tatu. Kocha akikuja na philosophy yake mpya, kabla hao wachezaji washike, huyu ameenda, mwingine amekuja tena, anaanza hivyo hivyo hivyo. Sasa hakuna system ile ilikuwa tu ni hii ndio system. First 11 hii ndio hii. Sasa juu kila coach pia anakujanga na player wake ameprefer. Unaona? Lakini pia hiyo pia sio sana juu kama unavaa jezi ya Gor inafaa uwe unacheza. Haujakuja hapa bure.
Aha.
Yes.
Na kuna wale ambao walikuwa wanajihisi ya kuwa baadhi ya wanabenchi la ufundi, yani technical bench ya Gor Mahia, walikuwa wanalemeza shughuli za kocha, na ndio kwa maana akaamua akachukua hamsini zake na kusepa na kijiji Mkroshi ambaye anajulikana kama Mihik.
Huyo Mihik alikuwa tuna system moja ile ya kucheza back 3. Hii back 3 tukipanda mbele hapa tunawacha gaps. Hizi timu zingine walikuwa washagundua system yake. Sasa hiyo vile walishamgundua hakuwa na otherwise. Sasa hiyo ni scapegoat yake. Hiyo ni scapegoat.
Na tuseme kwa maana wakati huu ukiangalia ni kupiga tu hesabu, Gor Mahia inasuasua mara nyingi. Sasa unadhani ni pembejeo zipi ambazo wanaweza weka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa msimu ujao? Kwa maana msimu huu ushindi umeenda.
Msimu huu bado hatutatoka bure. Tuko na Mozzart Cup. Hapo bado tunaweza shinda na tuwakilishe Kenya kwa vikombe za mataifa kama CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Bado tuko sawa. Lakini hapa hivi inafaa tuwe na technical bench imara. Wachezaji vile wako tu sawa. Technical bench ndio isiwe ya wanabadilisha, huyu amekuja kesho, amekuja kesho. Hakuna continuity. Yes.
Baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia wanasema kuwa Zico must go. Sijui shida imekuwa wapi, kwa maana huyu ukimwangalia ni mwanandinga wa kitambo wa Gor Mahia, na vile vile pia yuko na ujuzi, kwa maana pia anajituma kuhakikisha kuwa klabu iko sawa.
Sasa wale watu wanasema Zico must go, ukimuuliza ni kwa nini unasema Zico must go, anasema Zico alikuwa na sabotage yule kocha mwingine. Na yeye ilhali yeye ajui. Zico amekuwa coach Gor kama nani yuko? Kama Kerr, Dalian Kerr.
Zico amekuwa assistant coach wake, bora kachukua vikombe mara ngapi mfululizo?
Mara tatu.
Mbona kumsabotage? Nani akakuja? Hassan Oktay. Zico amekuwa assistant yake. Wamechukua kikombe, si ndio?
Naam.
Last year tumechukua mara mbili ikifuatana under Jonathan McKinstry. Zico amekuwa assistant. Mbona wanaribia Zico jina? Hizo wakati zote si tumekuwa successful.
Aha.
Sasa why?
Aha.
Na Zico ni mtu amechezea baji ya Gor. He knows the history of the club. He has Gor at heart. Wacha na hao watu wanaongea tu, oh, Zico must go. Ukimuuliza ni kwa nini eti hao ana sabotage coach? Let evidence. Where is the evidence?
Kwa hiyo hao ni maasidi tu.
Kitu coach yoyote ule wa mzungu akikuja hapa, lazima ajue hapa pia tuko na makocha.
Aha.
Na coach mzungu hawezi kuja bila coach wa kumguide hapa. The best coach to guide Zico hapa, to guide wazungu hapa Kenya ni Zico.
Aha.
Yeah.
So inamaanisha kuwa when we have a foreign coach, we must have a local coach to guide them.
That should be the case, to guide them.
Okay.
To give them a history of the club, the philosophy of the club, nani na nani ucheza hivi, vitu kama hizo.
Okay. Aha. Ni kipindi cha pili, unatarajia nini ama unabashiri magoli mangapi ya Gor Mahia dhidi ya Ulinzi?
Mimi nabashiri tu ushindi hapa. Alafu tu let's hope, let's keep our hands crossed. Kule Machakos, Shabana washinde. Sawa John.
Asante.
Asante.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, tuko katika uga wa Ulinzi Sports Complex. Gor Mahia wanakabana ko na Ulinzi FC. Kwa hiyo dakika zinahesabika. Gor Mahia wahid, Ulinzi FC wahid. Sasa nataka kupiga longalonga za hapa na pale na baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia waniambie shida imekuwa wapi na zile pembejeo ambazo wanaweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa. Inakuwaje mzee?
Kofiti, naitwa Ranking P, Organizing Secretary Gor Mahia and chairman of Gor Mahia Lupita branch. Yeah.
Mchezo wa leo unauchukuliaje bana?
Well, mchezo ya leo hapa si tunatarajia win, but kulingana na vile naona wachezaji wanaenda hapa tunaweza toka draw, but sisi tumekuja kama tunatarajia win. Why? Tulikuwa tuna saa hizi tuna expect Shabana wapige Polisi. Hiyo ndio kitu tunaomba, Shabana wapige Polisi na si tupige Ulinzi, then tukuje tukakabiliane na Polisi, cause ikienda hivyo dakika yetu ya dakika la mwisho itakuwa ni ile trophy ni tupeanwe, sawa, tuing'ang'anie dakika la mwisho, lakini Polisi wakishinda sasa hivi na nani na hapa tu draw ama liende vile litakuwa, Polisi wakishinda tu Shabana, ligi itakuwa imeisha.
Ukiangalia vizuri unapata kama msimu huu mlianza vizuri zaidi, ambapo Gor Mahia walikuwa na upiga mwingi, na kuna wale ambao walikuwa na bashiri wanasema kuwa kuna uwezekano wa Gor Mahia kupata ubingwa wa ligi kuu nchini Kenya wakati huu. Lakini ukiangalia vizuri hapo katikati mkaanza kusuasua, kocha Mihi kakachukua hamsini zake akasepa na kijiji. Shida ilitokea wapi?
Shida ilitokea, wajua, kila wakati tunasema, kila wakati sisi watu kama fans wa Gor Mahia tunajua sisi ndio washindi, but ina maana kuna upande pia tulilegeza. Wakati tulilegeza ilikuwa hivi, tulikuwa na game at hand, yani zile mpira tujacheza. Sasa sisi tulikuwa tumejua, tunatarajia tukienda pale lazima hizo mpira tushinde.
Cheza.
Ikakuja ikatokea kidogo kidogo, unajua kila mwenye yuko kwa game, yule team yuko kwa game, usije ukamdharau. And I always say that timu yote yenye inacheza Premier League usimdharau. So tuliona hapo kidogo Sofapaka wakatufanyia mambo nene, tukaona game zetu vile zitakuwa most tulikuwa na advantage ya kuchukua game. Then hii ligi, then shida tena ilitokea wakati sasa coach, technical bench yetu hawakuwa wanasikizana. So ndio tukuje tugundue kama officials, mafans ndio walianza kupiga kelele, hey, nini naendelea, iendi ya kwendi vile tunatarajia. So kidogo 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 hapo nani chairman akakuja akaingilia, tukamwongelesha kama maofficials wa chini, akatusikiza, akaenda kuongea na technical bench. Vile vile tulikuwa tunaona yule kocha hawezi. Sisi kama mafans na maofficials wa chini tulikuwa tunajua yule kocha hawezi, but kumeenda vile kulivyo.
Vile itatoka tutaichukua positive. Yeah.
Kulikuwa na mastories ya kuwa kuna baadhi ya wana benchi la ufundi, technical bench, ambao walikuwa wanalemaza shughuli za kocha Mkroshi ambaye aliamua kuchukua 50 zake na kuishia. Stori hizo zilikuwaje?
Well, mimi kama official ile kitu naweza sema hakukuwa na kitu kama hicho. Manake hata saa hizi tuko na deputy chair, deputy coach Nam na nani na Ziko wanacheza na hatuoni mabadiliko. Kwa hivyo hatuwezi sema eti oh, hawakuwa wanasikizana. Pale ni mtu ukishindwa kazi umeshindwa. Yeah? Yule kocha yule tulimpatia kandarasi, yule kocha hawezi, yule alikuwa ni seremala, yule alikuja kupiga randa huku. So hapo ndio sababu tunasema kuteleza si kuanguka. Tutachukua ligi ama tukose, but kwa tuna learn from our mistakes. Sawa sawa. Sababu pale hata ukiniambia eti coach, eti technical bench, ndio mimi na wewe, yeah, tunaweza kosa kusikizana, but tunaweza kosa kusikizana aje? Na hapa kuna group tatu, kuna players, kuna technical bench na kuna officials. Yeah?
Bao limeingia mzee.
Bao limeingia, hiyo ni advantage kwangu, hiyo ni advantage kwangu zaidi, manake hiyo ndio kitu natarajia, tushinde hapa, Polisi washindwe kule. Yeah.
Wanasema dakika ni 90 na mpira udunda.
Nakwambia aliye na haraka ni yule alisoma akakosa kazi. Sisi tuna kazi ya kufanya, tuna kazi ya kutafuta hii trophy na lazima tuichukue. Liwe liwalo, maombi letu ni dakika la mwisho ni Shabana wafunge Kenya Police.
Tuangazie Mozzart Cup ambapo mnategemea pia kupata ushindi pale Mozzart Cup. Na unajua huo wanasema kuwa mpira ni dakika 90, mpira udunda. Kuna uwezekano wa Gor Mahia kupata ushindi au kupoteza.
Mimi as a fan of football, as a player and as an official, mimi siwezi underrate timu wote. Manake hata ukiniangalia kwanza, mimi hapa Kenya mimi ni fan wa Gor Mahia, mimi ni fan wa Harambee Stars na mimi ni fan wa Liverpool. Unanipata? So hata ukiangalia hizo ball za Uingereza nini na nini, Liverpool yenye imechukua trophy sasa hivi iliangaishwa na yule mwenye anaanguka. Unapata? So ile kitu naweza sema Nairobi United wako fiti. Wale watoi wamekuja ni kama Leicester, vile Leicester waliingia ligi ya Europa, wamekuja kama Leicester. So tusio undergrade. Angalia Nairobi United wamepiga zile matimu zote ziko kwa Kenya Premier League na wakawaangusha mpaka mara ya mwisho wameangusha Mara Sugar. Unaona? So wanaenda kukutana na Gor Mahia. Na Gor Mahia mimi vile najua hii timu yetu vile ilivyo sasa hii, ama jamaa wanaweza tuangaisha, ukweli usemwe. Sawa? So I'm not biased. I'm talking as a fan, as an official. Ni maplayers wetu wajikakamue, na sisi kama mafans pia tujitokeze, tusupport timu yetu, tuchukue.
Tukimalizia malizia zile harakati za kunya jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa mashabiki wa Gor Mahia ambao wanajihisi ya kuwa wamepoteza matumaini.
Well, mimi nawaambia kuna kwa mafans tunasema nothing makes a person more productive than the last minute, right? So sisi tunaamini hii kitu tunachukua, tunaamini tunachukua na Mozzart Cup tunachukua. At the same time, season ikiisha, nataka kuona mafans wote, watu wasije wakasema, nisikie wengine wanasema niambia eti oh, organizer si ni mate na branch sijui nini, masofa set branches sijui si ni akina nani. Nataka branches zote za Gor Mahia, tawi lote la Gor Mahia. Kama wewe ni chairman, jitokeze. Sitaki kuona, nataka kuona bana yako vile tulikuwa tumeenda Homa Bay, hivyo hivyo tukisonga kila mahali. So tukipoteza hii ligi, najua next time tutaichukua, but matarajio yangu mimi kama organizing secretary, nataka mafans wote kwa uwanja, kuanzia chairman hadi branches Hadi wale mafans wa chini.
Tukimaliza malizia ujumbe wako kwa mashabiki wa Gor Mahia, kwa maana kulikuwa na malalamiko kwenye mitandao ya kijamii ambapo kuna nyaraka ambazo ziliwekwa pale zikisema kuwa kuna baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia ambao wanataka kuingia uwanjani kwa kutumia mlango wa nyuma, hawataki kulipa kitu.
Well, hiyo kitu tumeiongelelea, but unajua juzi hapa tulikuwa na election ya? Tulikuwa na election ya Gor Mahia. So wajua kila ofisi kiingia inaingia na mambo yake. Sasa mimi naomba mikakati yetu kila wakati si tunalipa gate. Hata mimi nalipa gate. Malalamishi ilikuwa inakuja kwa hao mashabiki wenye wanachezea debe kama wanaimba from the word go 90 minutes plus wanajiita team choir. So ile malalamishi ilikuwa inakuja kwao ilikuwa ni eti wanaingia uwanja bure hawalipi, ambaye kwangu mimi kama official hiyo naweza sema ni kitu haipo. Hiyo ni uongo. Mimi natarajia ofisi yenye imeingia sasa hivi pamoja na mimi nikiwa hapa as the organizing secretary, tutaangalia mikakati kama ni wanakwaya, kama ni hiyo group wako watu wangapi, na je tunaweza wapatia tag kuwa kama nyinyi ni watu 30 mtakuwa mnaingia watu 30, hatutawalipisha. Manake ama jamaa pia wanatumia hela yao kuingia gari kuja kushabikia timu. Waona? Sasa inafaa pia sisi tuwa reward na hebu ingieni nyinyi mko watu 100, basi hizi tag ni zenyu. Kenya mzima ni zenyu. So ukikuja pale hata ukiingia watu 30, wakiingia watu 20, wakiingia watu 100, hatutakuwa tuna so tunapangilia. Naomba saa hizi naenda kuongea na ofisi ya juu kama tunaweza panga mikakati that how wakuwe special na tuwapatie kazi zao za kuingia. Yeah.
Sasa nimeshukuru sana shehe.
Yeah.
Asante, nikumbushe jina lako tena.
Naitwa Peter Odhiambo ama Ranking P, Organizing Secretary Gor Mahia. At the same time, I am the chairman of Gor Mahia Lupita branch.
Lupita Branch, sio?
Yeah, man.
Asante sana.
Thank you.
Nimeshukuru bana.
Thank
Niko shwari mwanangu.
Tupe utambulisho, unaitwa nani na we ni shabiki wa klabu gani?
Naitwa Joseph Omondi kutoka Mlolongo Main Branch. Mi ni shabiki wa Gor Mahia Sugu.
Aha.
Game ya leo iko sawa. Tena tulikuwa tunatarajia ushindi, tena tumeipata.
Naam.
Sasa ngoma ndio hiyo.
Aha.
Tunangoja hiyo polisi sasa.
Lakini ligi mmeupoteza, umeenda kwa Police FC na kuna figisu figisu ya kuwa Shabana ni kama kuna vile wameenda chini ya maji wakafanya vikorombezo vyao na kuhakikisha kuwa wamewapea ushindi Police FC.
Sasa kama itakuwa hivyo itakuwa ni mbaya kwa sababu tulikuwa tunatarajia Shabana ichape polisi, alafu sasa sisi kama Gor Mahia ilikuwa ni finali na polisi. Yes.
Ningependa kujua Mozzart Cup itakuwaje ama itabaki kuwa ndoto za Alinacha, mtapata ushindi au la?
Hiyo Mozzart Bet ndio sasa tuwezi wacha kwa sababu tuko kwa finali na hiyo ni lazima tupige Nairobi United.
E bana, kuna figisu figisu mitandaoni, kuna wale ambao wanasema wana kauli mbiu wanasema kuwa Zico must go. Shida inakuwa wapi? Ijapokuwa ukimwangalia vizuri ni jamaa ambaye anajituma.
Zico anafaa aende tu kwa sababu
Kwa nini mzee?
ukiangalia kama hizo game za nyuma mwenzangu haikuwa mzuri bana.
Sasa nimeshukuru sana bana.
Niko sawa.
Game ya leo Gor Mahia dhidi ya Ulinzi umeichukuliaje?
Tulikuwa tumetarajia ushindi, lakini sasa umejua kwa mpira lazima kuwa na mshindi na mshindwi.
Aha.
Yeah.
Lakini si mmepata ushindi wa mabao 3-2 ama imekuwaje?
Ushindi yetu si muhimu kama tujachukua kikombe, kwa hivyo tulikuwa tumetarajia mambo ikuwe vile, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Yeah.
Ukiangalia vizuri mnaweka matumaini kwenye Mozzart Cup. Inakuwaje hiyo issue nzima?
Mozzart Cup tuko na Nairobi United na hiyo obvious hatuwezi enda cupless, sisi watu ya kuenda cupless. Kwa hivyo hii Mozzart Cup tunaenda kupita nayo, hiyo lazima tushinde.
Lazima.
Tukimiss hii tunapata ile. We don't miss both. We are Luos. Yes.
Mabao mangapi
Mabao Nairobi United bao 3-0. We cannot miss both. We will kill Nairobi United. Hasira ile tumepata hapa tutamalizia kwao. Sawa sawa.
Ni balaa.
Ni balaa. Wewe ngoja utaona, si utakuwa? Kuja na familia yako utaona.
Mimi kwa maji niko salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Badhi Serikali, jina ya Kijaluo.
Fanya fujo uone. Ubadhi serikali, shauri yako serikali.
Mwanakwaya, nimeona pale kama unaongoza watu mnaimba bana.
Mimi upande wa kuimba niko salama salmin, si upande wa kuimba tu. Upande wa kuimba, upande wa kugonga drum, upande wa kugonga oyieke, yani inaitwa choir instruments. Kila kitu ni
Oyeke sasa ndio kayamba.
Oyieke. Sasa ndio hii ndio oyieke.
Hebu piga kidogo mzee.
Mimi niko na
Mpatie bana.
Mimi kama ubadhi serikali kwa Gor wodo galo taya no galo tayo donje otlamo mayenga wodo galo taya no galo tayo donje polisa winjo ywage no chendo Ulinzi bende ywage no chendo Gor no to chendo no chendo tayo donje otlamo.
Hebu imba kidogo, imba. Asante. Ningependa kujua shehe, ushindi wa leo ni mchezo ama ni ushindi ambao ulikuwa unautarajia?
Mimi nilikuwa na utarajia hii ushindi, lakini kwa mambo ya Mungu ni mengi. Watu wa Shabana, wale wa Kisii, watu wa Matoke wametufanyia ile kitu. Tulikuwa tunawaomba kwa unyenyekevu washike polisi na mikono miwili, wakawachilia polisi, akawafatua mimba. Sisi geno orumo. Sisi kama team Gor Mahia, geno mar league orumo. Geno mawadong godo en mar Mozzart Cup. Na hii Mozzart Cup poli nini, tuko na Nairobi United. Hawa Nairobi United wakuja wakijipanga. Wakuja wakijipanga, na wakishajipanga tutawafanyia ile kitu. Sisi hatuwezi lose both sides. Hatuwezi poteza huku na tupoteze huku. Siku ya kucheza Mozzart Cup, watu wa team Kwaya, watu wa Gor Mahia wote, naweza penda kuambia mkuje kwa fujo, tugonge bull kwa fujo. Tukisha, unajua bull? Bull ni ile ya kugonga ding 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 ding.
Ngoma hiyo.
Hiyo ngoma inaitwa bull kwa Kijaluo. Mimi nikisema team Kwaya unasema mae juogi. Hiyo ndio kumaanisha, hiyo ndio mila.
Sasa Jogi sasa ndio mizimu, sio?
Ndio hii bull hapa unaisikia juogi sasa ndio muzimu. Niko na mwana kwaya mwingine anaitwa Baba Joy. Ningependa aseme mawili matatu kuhusu ile vita ya Kisii. Huyu Baba Joy ndiye aliyetangazwa ati amekufa.
Baba Joy njoo, vipi mzee?
Poa bro.
Inakuwaje?
Game yenye tumecheza leo tulitarajia hivi, lakini kitu nimeona leo, kusema ukweli, Shabana ametuuza leo. Juu hiyo ni kitu walipanga.
Si walikuwa wanasema kila mtu ashinde mechi zake.
Ndio ukweli, lakini hao watu waliuza game. Game ya leo nao waliuza, wanajua hiyo ni kama Nyanza Derby. So waliona ile siku walitupiga huko. Mimi kama Baba Joy naye niliumia huko last game. Na walijua tu vizuri hatutaki mazuri. Hatutaki mazuri. Kusema tu kweli, hao watu wako na chuki kama Gor Mahia. Ndio maana unaona leo wameuza game ya leo. Game ya leo si ati hao lazima washinde, but waliuza game. Najua game ya Shabana. Hii game ni kama ilikuwa final. So sisi kama Gor Mahia hatukutarajia kama hivyo. Walifanya kitu wanajua. Na kitu tumesema hii ligi tumechukua. Ubaya saa hii na hatujachukua hii, lakini kusema tu kweli tuko hapo na tunajua FKF Cup lazima tuchukue. Mozzart Bet lazima tuchukue. So kitu tunasema tu ilikuwa hivyo na walipanga hivyo. So hatuwezi sema kitu yoyote kushinda hapo. But mimi kama Baba Joy, mimi ni fan wa Gor Mahia na siwezi kufia moyo, siwezi kufia moyo, siwezi kufa moyo juu najua hii league tumechukua mara mingi, but hii ilikuwa ya polisi. So wamechukua na sisi pia tumeng'ang'ania. Ili ilikuwa kitu tunang'ang'ania, but imekuwa hivyo, hatuwezi kataa juu Mungu ndiye alipanga.
Inakuwaje vipi?
Poa sana, ukoaje?
Mtoto wa kike unajihisije? Shabiki kindakindaki wa Ulinzi Stars, unajihisije siku ya leo?
Niko poa sana, lakini officiating imefanya tupoteze hii game.
Naam.
Kwanza bao ya pili haiko ina make sense kwangu. Kwa sababu officiating ndio inafanya team isuffer. Ndio hizi team ziko ku relegation, zingine zinateseka kwa sababu ya poor officiating, which I make sense. Inafaa kuwa fair, free and fair. Hadi mafans pia wenyewe wakienda home wanajiambia tume lose. But then kuna ile ume lose but hapana, ni unfair sana. Sasa tuko number 12, which means bado Tuko kwa relegation battle. Juu hizi timu zingine zina win, pia sisi tuko tu hapo, which it makes sense.
Yeah.
Sasa tumeshuka.
Unajisije kipindi cha kwanza mlikuwa mmekuja kwa moto na radi, ambapo ilikuwa ni draw ya 1 Gor Mahia 1 Ulinzi Stars 1. Kipindi cha kwanza mlikuwa mmekuja kwa moto na radi hapo, siri ilikuwa nini?
Our wingers, Yakin plays such an amazing football. That's why he scored actually the first goal for us. And it's such an amazing. Our wingers are amazing. I think, hey, hiyo ndio maana nilipenda Ulinzi. Our wingers are amazing. Hata second half, vile Javan ameingia, he had so many chances. It's still our wingers. So it ulikuwa switch ya Yakin na Javan, Yakin na Javan, but still tumemiss our captain Boniface Muchiri. Maybe ni kwa sababu ya uchovu ya national team. Unaona venye tunasaidia nchi huku.
Naam.
Yes, tunashukuru. So anyway, I hope atakuwa game ya Shabana, game ya mwisho, at least tumalize na 40 points. Juu sasa tuko na 37.
Umesema kuna wakati fulani official ama yule ambaye alikuwa na officiate match ya siku ya leo, inaonekana kuna vile alikuwa amekuja na matokeo mfukoni, yani ile hali ya kuzingua. Unadhani jinsi unavyohisi ya kuwa amezingua, kuna hivyo ndo vile wengine pia wanahisi?
Hapana. Sometimes watu wamekuja kuona ball in different ways. Kuna mwenye amekuja tu kuona ball. Yeye amekuja kuona timu yake ikicheza, and then kuna mwenye analyze game na kuna mwenye hizi points zitatuumiza. Kama mimi hizi points zimetuumiza. Juu sasa tulikuwa namba 11, sasa tuko namba 12 na bado relegation. Kuna hizi timu zinatufuata huku chini, Talanta, Posta, zote ziko na 34, 35, 36, which I make sense. Juu sasa kama Murang'a wakiwin wako na 34 points, wanatufikia 37.
Naam.
So unaona inabaki goal difference ndio tunaanza kufanya hesabu, which ni game moja tu ndio ilitumess.
Balaa.
Yeah.
Msimu ujao mmejipanga kivipi?
Sasa hii tumepoteza Javan Omondi. Sijui, hopefully tuta sign more good players. This season we had so many good players. Wamalwa coming back. Enosh akona injury, so hopefully he'll be back for next season. And Telena pia akona injury ya full back too.
Naam.
Hata kucheza under 20. So tumekuwa na injuries in and out. Even Ricks is coming back from an injury. Tulikuwa na Isai Muria. Muria is such an amazing goalkeeper. But hopefully tuta sign wachezaji so that tumalize at least position poa.
Mwanandinga wenu ambaye anajulikana kama Javan na ukwea pipa na kwenda ughaibuni kuhakikisha kuwa mambo yako sawa kisoka na maybe inaweza kuwa pia kimasomo, you never know. Unajisije wewe kama shabiki wa Ulinzi na Javan?
Opportunities, I think wanacheza ball ndio wapate hizi opportunities, cause ball ndio life yao. Hii ndio inawalisha, hii ndio inawavalisha. So akipata opportunity ya kwenda nje, hiyo ni kitu poa sana cause inamaanisha anaenda kutu market sisi kama Ulinzi. Unajua watu akienda huko nje asema ametoka Ulinzi, maybe tutapata wengine kutoka huko. But yeah, tunashukuru ameonekana, wengine pia wataonekana next season, na hiyo ni kitu mzuri sana. Hopefully atakuja tucheze CHAN. But tunashukuru ameonekana na anaendelea vizuri.
Asante, mimi nimeshukuru sana, lakini kabla tukunje jamvi, ningependa kujua, tupe utambulisho, unaitwa nani?
Naitwa Bri Mongina. Yes.
Asante. Shabiki kindakindaki wa Ulinzi, sio?
Ulinzi na Vihiga Queens.
Asante.
Timu kubwa.
Safi.
I'm good.
Mrembo bana, siri inaweza kuwa nini?
Yes.
Awali ya yote ningependa unipe utambulisho, unaitwa nani na ni shughuli gani imekuleta sehemu hizi?
I'm Jackie. I'm football fan. Gor Mahia fan, as you can see. Yeah. I'm from Murima, but I'm a Gor fan. Yeah.
How do you feel about today's game?
Well, today's game, it has been good. I've enjoyed watching the match, the first half, the 1-1, and then the comeback. The 2-1 first half, it was tough. I expected a win, and it has been successful. Thank you, Gor Mahia. As long as we are not winning the cup, but at least I know we got a cup somewhere. Yeah.
The league has gone to Police FC. How do you feel as Gor Mahia fan?
It's okay. It's okay. Okay, the season, since we changed the coach, the season has not been good for us. But I'm just hoping we will come back next season and we will redeem ourselves for the next season because the cup is already gone. But at least we will have Mozzart Cup. Yeah.
As a follower of Gor Mahia, what might be the problem? Is it a technical bench, players, or the coach himself?
I think the coach himself, to start with, since the coach was trying to stand the chemistry with the player and the technical bench, at least they should work with the coach to organize the team, because as today's match, our defense was so poor, and at least the substitute he did for the second half, it was okay, and I'm happy for that, and we have won the game. Yeah, but I'm just hoping for the next season, the technical bench will work with the coach to make the team work. Yeah.
As we wind up, message to Gor Mahia fans who feel that they've been let down by the coach and the team in general.
As a football fan, I'd let them to know that it's a game. We have a loser and a winner. So it's all right. The league has gone, and that's why we are competing. We are competing for that, and it's okay. We try again next season. It's a choice.
It's a choice.
Yeah, because for me, I started supporting Gor Mahia back in 2018. Yeah, and I've been there since then. And it's not about the where you're coming from. It's about the football. Yeah, Yeah, it's game itself.
The game itself.
It's how you feel about it and the team that you want to support.
Ebana, na kwa vipi mwanahabari 254, tuko katika uwanja wa Ulinzi Complex. Nyuma yangu unaona vitu ambavyo vinaendelea katika sehemu hizi. Gor Mahia wametitiga dhidi ya Ulinzi, ambapo Gor Mahia wamepata ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Ulinzi. Kwa hiyo ni mechi ambayo imefana zaidi. Nimepata nafasi murwa wa kuongea na baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia na vile vile wa Ulinzi ambao wanajihisi ya kuwa wamekwazwa kutokana na ile hali ya Police FC kupata ubingwa wa ligi kuu ya KPL. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali simulizi KE, usisahau kusubscribe, like na vile vile kushare makala hizi. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.